Woodpecker anaweza kugonga miti hadi mara 20 kwa sekunde moja. Mdomo wake ni mgumu kama nyundo, unaomsaidia kuchonga mashimo kwenye miti bila kuumia. Huchonga mashimo yake mwenyewe kwenye miti ili kuishi na kutagia. Mashimo haya baadaye hutumiwa na ndege au wanyama wengine kama nyumba. Badala ya kuimba kama ndege wengine, woodpecker hugonga miti au chuma kuwasiliana, kama vile kutangaza eneo lake au kumvutia mwenza. Woodpecker ana ulimi mrefu sana, ambao haukai tu ndani ya mdomo kama wa binadamu au ndege wengine. Badala yake, ulimi huanzia ndani ya mdomo, kisha huzunguka nyuma ya fuvu la kichwa, juu ya ubongo na kuishia tena mdomoni mwa mbele. Wakati hautumii, ulimi hujikunja kama mpira wa rubani spring na huhifadhiwa karibu na fuvu. Muundo huu wa kipekee humsaidia kufikia wadudu walio ndani kabisa ya mashimo, kutoa nguvu ya nyongeza wakati wa kuwakamata kwa ulimi wake wa munato, kulinda ubongo wake kwa kusaidia kupunguza mshtuko wakati anapogonga mti kwa kasi kubwa. Woodpecker pia ana vidole viwili mbele na viwili nyuma vinavyomsaidia kushikilia mti kwa nguvu. Hali hii humsaidia kupanda na kushuka bila kuteleza. Kuna zaidi ya aina 240 za woodpecker duniani isipokuwa Australia, Madagascar na Antarctica. Subscribe usipitwe na viumbe hai ajabu vingine.